Asante sana Mheshimiwa Makamu wa Rais, karibu sana eneo letu la Inyala. Karibu sana viongozi wote walioambatana Mheshimiwa Makamu wa Rais. Mimi naitwa Engineer Masige, meneja TANROADS mkoa wa Mbeya. Mheshimiwa Makamu wa Rais, eneo linaitwa eneo la Inyala. Eneo hili kama unavyofahamu, unakumbuka ulikuja hapa mwaka jana tarehe 12 mwezi wa 9. Eneo hili Mheshimiwa Makamu wa Rais lina tabia au lina asili ya kuwa na ajali nyingi sana huko nyuma. Kulikuwa kuanzia hapo Inyala Center mpaka kule Shamwenga kwa takriban kilomita 7. Eneo hili limekuwa na ajali nyingi kwa sababu mteremko ni mkali sana. Ulipokuja mwaka jana ulikuta tumetengeneza barabara ya kawaida ya changarawe, ukatuagiza kufanya mambo yafuatayo. Kwanza, barabara ya changarawe tuimarishe kwa barabara ya lami ndio tunaikanyaga hii sasa hivi. La pili, ilikuwa ulituagiza kwamba maeneo yote ambayo tumeweka zile maeneo ya kusimamia magari kukagua tuweke taa, tumeshaweka. La pili, tuagiza kwamba tuweke hii barabara tuipanue kutoka mita 6.7 iwe mita 10.5, tumefanya tayari. Lakini eneo la nne ilikuwa ni kuweka inaitwa ramp, escaping ramp, kwamba magari yanapokuwa na feri katika lile eneo basi aingie pale kwa ajili ya kurekebisha breki, lakini pia kwa usalama wa abiria ambao wako katika barabara kubwa. Mheshimiwa Makamu wa Rais, nafurahi kuambia kwamba kazi zilizotuagiza tumeshazimaliza. Kazi iliyobaki sana sana ni kupaka rangi ambayo tutamalizia kidogo, lakini kwa ujumla Mheshimiwa Makamu wa Rais, tunashukuru kwamba kazi zote tulizoagiza tumezimaliza. Kazi hii kwa ujumla tumefanya kwa shilingi bilioni 6 999 963 na zote zimekamilika, hakuna variation iliyofanyika katika mkataba huu. Mheshimiwa Makamu wa Rais, kwa hayo machache na maelekezo yako, basi nakuomba ukaribishe sasa ukague kazi yako ile tuagiza uone, alafu tuko tayari kupokea maagizo yoyote ambayo utatuelekeza. Karibu sana. Barabara hii kwa ujenzi wake chini kabisa tumeanza na tunaita stabilization, yani tumeanza na C1, ule mchanga ule udongo tunachanganya na simenti, lakini juu yake tukaweka mawe yaliyosagwa tunaita CRR. Juu tukamalizia kabisa na lami nyepesi. Ile barabara kubwa inayoendelea ile ya zamani itapita magari maroli. Kwa hiyo kwa kufanya hivyo, Mheshimiwa Makamu wa Rais, tutakuwa kabisa tumepunguza kwa kiasi kikubwa ajali katika eneo hili la Inyala.
Na bado askari wetu wa usalama barabarani bado watakaa pale juu.
Mheshimiwa Makamu wa Rais, watakaa kwa sababu ya kukagua magari, kwa sababu magari mengi maroli utakuta hayana breki, alafu yanatoka maeneo ya mbali yameshafeli. Kwa hiyo ni vyema kufika pale angalau tujiridhishe kwamba anapoteremka hapa ana breki za kutosha, ana fuel bado kwenye tenki. Kwa hiyo wataendelea kukagua pale. Na ni maeneo mawili, pale Shamwengwa huku chini pamoja na pale Inyala. Ndiyo Mheshimiwa Makamu wa Rais.
Mlichofanya ni jambo kubwa. Sasa wakati ule nilipokuja mwezi wa 9, yani bado nakumbuka hata mabaki ya magari yaliyokuwa yametumbukia kule. Tumepoteza wananchi wengi sana, na ukipoteza nguvu kazi ya taifa ni hasara kubwa mno, kwa sababu wangeweza wakazalisha wakachangia uchumi wa taifa. Kumbe walau hatua hii ndogo sasa inawezesha kupunguza kwa kiasi kikubwa eneo la ajali. Kwa hiyo nawapongeza kwa dhati kabisa. Lakini la pili, bado niendelee kuwaomba madereva wetu, madereva wa vyombo vya moto. Huwa nasema wanabeba roho zao, wanabeba roho za Watanzania wenzao, lakini pengine hata watu wengine kutoka nje ya nchi, binadamu. Kwa waendeshe kwa uangalifu. Kujenga utaratibu wa kukagua usalama wa magari yao yenyewe, lakini wazingatie sheria katika kuendesha vyombo vya moto ili watu wetu, binadamu wenzetu waendelee kuwa salama. Madhara yake ni makubwa. Akifa hapa baba au mama wa familia, watoto ndio wanabaki wanateseka, hawana hiki wala hiki. Kwa lazima kuona madhara makubwa ya ajali hizi. Tunapoteza Watanzania wengi mno kwa ajili ya uzembe. Kuendelea kuwaomba askari wetu wa usalama barabarani nao watusaidie kusimamia sheria za usalama barabarani. Na kila mara huwa nasema basi, lakini siwe ndio kisingizio Wao sasa kutafuta hela za mfukoni. Waifanye kwa uadilifu kulinda maisha ya binadamu wenzetu, na ndivyo tutakavyoweza kusonga mbele kama taifa. Kwa hiyo nawashukuru sana tena kwa kazi hii nzuri, lakini pia Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa nakushukuru kwa kulisimamia jambo hili. Nakumbuka wananchi hapa, wananchi wa kijiji hiki pia walinipigia kelele siku ile, wakasema watu wanafia hapa, lakini hata kuwasaidia hatuwezi. Kulikuwa na kile kidispensary kiko mbele. Anasema kidispensary chetu jamani, tunaishia kuokota viungo vya binadamu wenzetu, tunashindwa kuwasaidia hata ambao wanasadikika. Kwa hiyo natumaini kuna mtu alinitonya kwamba mmefanya vizuri. Natumaini hizo taarifa ni za kweli, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Ni sahihi mheshimiwa.
Ni sahihi. Basi natanguliza pongezi.
Asante.
Tutakwenda nione.
Tunaenda
Afadhali.